Leo ni usafi bana, leo hakuna mchezo.
Tunasafisha barabara.
Leo nataka kusafisha hiyo barabara tuone itakuwa namna gani.
Rais akikuja pia
Rais anajua. Inakuwa safi.
Baada ya maandalizi ya takriban majuma 2 ya kumkaribisha nyumbani Edwin Watenya Sifuna ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi, ambaye pia alikuwa anahudumu kama katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kilianzishwa na hayati Raila Odinga, na vilevile ambaye amekuwa akihudumu hivi punde kama kiranja wa wachache katika bunge la Seneti, na vilevile ambaye sasa ndiye presidential candidate katika fugufugu la Linda Mwananchi, kumkaribisha nyumbani ili kumake a political statement kutoka pale nyumbani. Kumbuka kwamba Watenya amezaliwa katika kaunti ya Bungoma, lakini viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wameweka tofauti zao za kisiasa kando na kusema kwamba watamkaribisha nyumbani mtoto wao ambaye wamemzindua kuwania urais mwaka 2027. Edwin Sifuna anatarajiwa kuzuru kaunti ya Trans Nzoia siku ya leo tarehe 25 mwezi wa Julai mwaka 2026, na vilevile baadaye Jumapili tarehe 26 azuru kaunti ya Bungoma, kaunti ya nyumbani mahala ambapo Watenya amezaliwa. Lakini baada ya viongozi wa eneo ya magharibi kuja pamoja na kumshabikia wakiongozwa na gavana wa Trans Nzoia ambaye ni George Natembeya, na vilevile viongozi wengine wengi ikiwemo aliyekuwa gavana wa Bungoma ambaye ni Wycliffe Wangamati na wengine wengi wakiongozwa na Boni Khalwale, Wycliffe ambaye ni Boni Khalwale na vilevile Cleophas Malala na viongozi wengine wengi wamekuja pamoja na kusema kwamba wataweka tofauti zao kando na kumpa sapoti mtoto wao ambao ni Edwin Sifuna kuwania urais mwaka wa 2027. Baada ya kusema hayo, viongozi kutoka upande wa serikali wakiongozwa na Didmus Barasa ambaye ni Kiminini Member of Parliament ambaye pia anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma. Kumbuka kwamba wamekuja pamoja hivi majuzi wakaweka mkutano ambaye inasemekana kwamba walikuwa wanaandaa vile ambavyo watasambaratisha mkutano wa Edwin Sifuna. Inasemekana kwamba kuna vijana ambao wamepangwa ili kuhakikisha mkutano wa Sifuna pale Trans Nzoia na vilevile Bungoma hauendi sambamba na vilevile haufaulu. Ni njia moja ya kuhakikisha kwamba wanalipa goons ili kuintercept na vilevile kuharibu mkutano wa Edwin Sifuna. Viongozi kutoka maeneo tofauti tofauti ikiwemo magharibi mwa Kenya wamesema kwamba hawatakubali Edwin Sifuna mkutano wake uharibiwe. Wengi wamejitokeza kusema kwamba watakabiliana vibaya na wale ambao watakuwa wametumwa kuhakikisha kwamba mkutano wa Sifuna utaharibiwa. Kumbuka kwamba wamesema kwamba wanahitaji usalama wa hali ya juu kuhakikisha kwamba mtoto wao Edwin Sifuna anakuja nyumbani salama, anakaribishwa nyumbani salama ili akuwe na base ya kuongea ama base ya nyumbani. Na wamesema kwamba bila base hautakuwa kiongozi wa eneo lolote. Lakini wamesema kwamba wale viongozi ambao wamelipa goons kuattack na kuharibu mkutano wa Edwin Sifuna basi hawatawaruhusu mkutano huo uharibiwe ama uchanganyikiwe kwa njia yoyote ile. Wamesema wamejiandaa vilivyo na yule ambaye atakuja kuharibu mkutano basi atakiona cha mtema kuni. Taarifa za hivi punde ni kwamba viongozi fulani kutoka kwa serikali ambao wanaongozwa na Didmus Barasa wamepangwa maeneo tofauti tofauti ya magharibi mwa Kenya kuhakikisha kwamba mkutano huo unasambaratishwa. Lakini viongozi wa Linda Mwananchi wamesema kwamba haiwezi kamwe, haiwezi katu kuharibiwa na kusambaratishwa wakati wa urejesho wa nyumbani wa Edwin Watenya Sifuna. Kumbuka kwamba Edwin Sifuna alikuwa katibu mkuu na akatolewa na chama cha ODM. Vilevile alikuwa kiranja wa wachache katika bunge la Seneti ambalo pia alifukuzwa na vilevile Eddie Oketch akapewa nafasi hiyo. Kumbuka kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM sasa ni Catherine Omanyo.
ambaye pia ni mmoja kutoka eneo lile la magharibi mwa Kenya. Kindly subscribe as we continue to unleash the homecoming of Edwin Sifuna and all the ills that have been planned against his homecoming ceremony.
Kumwoyo kukwanisia olya. Leo ni mambo ni moto. Mambo ni moto. Imagine. Oyo Mheshimiwa Zakaria Barasa, mtetezi wa wanyonge kutoka Bungoma Town County, anasema kwamba sino syamwipimile wasi. Esino syamwipimile bali ni aba busanano kuwing'ana na Bungoma na Sifuna aba khungaki. Sifuna! Sifuna! Nikhobelanga na kamani. Sifuna! Sifuna! Mambo ni moto. Tuna pia President of Mandefu. President of Mandefu in Kenya. Ndiye huyo. Najua hii mambo ikichemuka. Wewe unakataa na mambo inachemuka. Aya, ya goye. Aya, ya goye. Aya, ya goye. Aya, ya goye. Wacha nimulike. Wacha nimulike. Wacha nimulike one time. One time.
Has done some stakeholders. It was a good one. Tulikuwa na wamama and wamama all of us. We came up with a way to way to way. That's how we are.
One thing is, the first of all, voter registration mobilization, that needs to be picked up. And I think that's why we are going to the whole of